Bibi moja mkazi wa kata ya Mkoaranga wilaya ya Arumeru mkoani Arusha anakabiliwa na tatizo kubwa la kulea familia ya watu zaidi ya 10 wakiwemo wajukuu zake ambao wazazi wao wamefariki dunia, na amewaomba wasamaria wema kuweze kumsaidia. Mwanahabari wetu Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, bibi huyo amesema licha ya kulazimika kubeba mzigo huo wa kulea wajukuu, anakabiliwa na jukumu lingine la kumuuguza mume wake ambaye amepata ulemavu wa macho na watoto wawili wagonjwa wa muda mrefu, mmoja akiwa ni mlemavu.
Mama, wana mama wala wana nani, nashughulika nao mwenyewe kwa sasa. Mzee amekosa macho. Hakuna mtu ananisaidia mimi. Ni Mungu tu ananisaidia mpaka sasa hivi. Mimi naomba tu mnisaidie kwa maana mimi nimekosa mtu wa kunisaidia. Hawa watoto miaka 4 5 alilea hawa watoto mwenyewe.
Baadhi ya majirani wamesema pamoja na bibi huyo kuwa na mahitaji mengi likiwemo la chakula, msaada mkubwa zaidi unahitajika kuwawezesha watoto hao kupata elimu.
Familia hii mambo yake si mazuri, kwa sababu hapo nyuma baba alikuwa na uwezo, alikuwa na shamba la kahawa, alikuwa analihudumia na migomba, na alikuwa pia mfugaji. Lakini miaka 10, kati ya miaka 10 iliyopita hivi ameshindwa kutimiza wajibu kama baba kwa sababu ya kupofuka macho.
Alikuwa na binti yake, binti yake alikuwa na watoto, binti yake akawa anaumwa, anakaa na mama yake hapa nyumbani. Mwisho binti akafa, alivyofariki akamwachia wale wajukuu.
Wakizungumza katika hafla ya kukabidhi msaada mbalimbali ikiwemo wa chakula kwa wananchi wa kata ya Nguaranga walioathiriwa na janga la ukimwi, akiwemo bibi huyo, iliyopatikana kwa mchango wa taasisi mbalimbali ikiwemo shirika la Life African Assurance, bodi ya utalii, NBC na BDP kupitia shirika lisilo la kiserikali la Kavupe. Mwakilishi wa asasi hiyo Bi Mary Itael amesema sasa hivi wazee wengi wa vijijini wanahitaji msaada, kwani wanakabiliwa na tatizo la malezi ya watoto na wagonjwa wengi wenye maradhi ya muda mrefu.
Sisi tunashauri kwamba serikali iweze kutupia mwanga zaidi vijijini, kwa sababu wagonjwa wengi wanatoka mijini, wamemaliza tiba kule ama wameachishwa tiba mijini, wanarudi ili wafie kijijini.
Haya ndiyo maisha ambayo anaishi bibi huyu ambaye anahitaji msaada. Bila shaka Wasamaria wema ambao wana uwezo, ni muda mwafaka wa kuweza kumsaidia bibi huyu ambaye ameachiwa mzigo mkubwa wa kulea watoto baada ya watoto wake kufariki dunia. Nikiripoti kutoka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wataendelea kukabiliwa na mgao wa maji kwa muda usiojulikana iwapo mvua zitachelewa kunyesha kutokana na mtandao ya kuvuta maji iliyoagizwa kutoka nchini China itafika nchini, huku kina cha maji ya mto Ruvu kikiendelea kuwa chini ya kiwango cha kuvutwa kwa ajili ya kusambazwa kwa wananchi wa mkoa huo. Mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Maji Profesa Mark Mwandosya amesema mgao huo umetokea baada ya mitambo ya kuvuta maji kuharibika kutokana na kutumika kuvuta maji wakati kina cha maji cha mto Ruvu kimepungua.
Tuna mitambo ya ziada iko njiani inakuja toka India ambayo tumeagiza, kwa hata kwamba litakuwa tatizo la muda mrefu kwa maana mitambo hapana. Alafu na hiyo iliyoharibika kama ulivyonisikia nikiongea na hawa maafisa watendaji wakuu wa DAWASA na DAWASCO ni kwamba imeletwa katika karakana kubwa za Wazo hapa na nyingine karakana kubwa ya Navy kule Kigamboni, na sasa hivi inafanywa matengenezo na itarudishwa Ruvu chini.
Kaimu mkurugenzi wa DAWASCO Bwana Gaspar Kirango amesema kwa sasa nusu ya kiwango cha kawaida ya maji kilichokuwa kinasambazwa katika mkoa huo kinakosekana kwa siku, na kuwaomba wananchi wa mkoa huo kuwa wavumilivu na kuhifadhi maji katika siku ambayo yatatoka.
Kama ilivyo tulivyokuwa tunafanya kule nyuma kwamba yale maji yatakayokuwa yanakuja sasa hivi ambayo ni kama asilimia 50 ya uwezo wa mtambo ule wa Ruvu utagawiwa kwa wananchi kulingana na maeneo. Kwa hiyo wote mahali walipo wahakikishe kwamba kila baada ya Siku moja, siku mbili watakuwa wanapata maji, alafu na siku nyingine itakuwa hakuna maji.
Aidha, baadhi ya wananchi wameomba serikali kuu kuingilia kati tatizo hili na kuhakikisha inatatua kero hiyo ya kipindi kirefu inaendelea kuwatesa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Hapa kero ya maji kubwa sana na kama hivyo inaweza kawia wiki mbili watu maji hawapati, na ikitokea kama leo foleni inakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa tunaletewa maji tunauza watu mtaani, na hao wanauza 1700, inategemea na wenyewe wanavyo nani, lakini tatizo kubwa sana, watu wanapata shida.
Za hela bei ndoo hizi 400 moja tunachota, kama ukinunua madumu shilingi 1000 2000.
Kero ya maji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam imebaki kuwa changamoto kubwa katika mkoa huu, ambapo changamoto kubwa inabaki kwa serikali kuhakikisha inapatia ufumbuzi na inatatua kero hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.